Baada ya mwalimu kurudi amewaita kwenye timu ya taifa mabeki wetu wazoefu kwenye timu ya taifa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo nadhani wako kambini sasa hivi pamoja na timu hiyo, na kulikuwa na maneno mengi kwamba labda mwalimu mwenyewe ndio aliyechagua ile timu. Alipokuja alipewa timu, orodha ya wachezaji, lakini katibu mkuu, nisamehe bwana, mimi na katibu mkuu tumekuwa na ule mwalimu na mazungumzo, lakini akiwepo hapa Tanzania nyuma miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa anashiriki kuangalia ligi, kuangalia klipu, tunazungumza naye. Wakati huo katibu mkuu akiwa naibu katibu mkuu, bado alikuwa tunaangalia jinsi gani tutamlipa mshahara. Sasa hii ni mtihani, tumetoa siri hiyo kwamba ye hakushtukizwa ile timu ni ya kwake, alioni na alikuwa anaifuatilia. Kwa hiyo wale wanasema ametangazwa juzi tu anaita timu ya taifa. Hapana, ilikuwa ni zaidi ya miezi miwili tunakaa naye, anakuja Tanzania, anaingia kwenye ligi, anafanya nini, anaangalia.
Awali ya yote tuanze kwa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika namna kubwa ya ambayo amejitoa katika kusaidia michezo kiwizara na kitaifa kwa ujumla. Tunaona juhudi zake zinazaa matunda. Baada ya ushindi wa juzi ameongeza hamasa zaidi kwamba vijana wetu katika mechi zinazofuatia watakapocheza kila goli atalilipia kwa shilingi milioni 10 kama hamasa mojawapo. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa Rais pia ametoa jumla ya tiketi 7,000 zile za mzunguko ili Watanzania waje bila gharama kuingia katika mechi hiyo. Lakini pia niseme kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa namna yake pia ya kutusapoti katika mechi hii ambapo naye aliongeza tiketi 2,000. Kwa hiyo jumla kwa viongozi wetu hawa wakubwa tayari tunazo tiketi 9,000. Na sisi katika wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana tulikaa tukakusanya wadau mbalimbali na tumefanikiwa kupata tiketi nyingine 11,000. Kwa hiyo ndio kusema kwamba upande wa serikali tunatoa tiketi 20,000 ambazo zitakwenda kwa mashabiki na tunawaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo. Kwa hiyo moja ya katika vitu ambavyo tutafanya katika mkutano wa leo ni kukabidhi tiketi zile ambazo serikali, mnaziona hizi tiketi hapa, zile tiketi ambazo tayari serikali imekwisha zinunua, tuwakabidhi wenzetu wa TFF ambao ndio wataweka utaratibu wa namna ya kuzigawa, na nadhani watawatangazia katika mikutano ijayo au katika utaratibu ambao watauona unafaa. Labda nimkabidhi Mheshimiwa Rais tiketi zake kwanza kwa ajili ya kuzigawa kwa Watanzania katika utaratibu watakaoona, alafu baadaye pia naye nitamkaribisha, alafu tutajibu maswali kama yatakuwepo. Hizi zote tiketi ni za kwako, lakini labda kwa simbo tu labda nikabidhi mbili tatu. Hizi zote ni tiketi ambazo ndio tunawagaia Watanzania. Yote maboksi haya, maboksi yale, maboksi haya ni tiketi 20,000 kwa kuanzia, lakini ziko nyingine pia kesho zitapatikana. Asante. Asante. Kwa hiyo hizi na hizi ndio sample ya tickets ambazo tunawapatia Watanzania. Na ziko za
Hizi ni kadi ambazo zimeshaingizwa hela, serikali imeingiza hela kwa ajili ya mzunguko.
tayari
Kwa hiyo wale ambao watapewa hizi wanakuja wanaskani kwenye mageti katika utaratibu ambao utatangaziwa, tutatuambia baadaye.
kwenye mageti pale. Sawa, basi hizo ndio tiketi 20,000 tayari kwa ajili ya Watanzania. Hizi sasa ni za kwako bwana.
Vanessa,